Yeremia 49 fungu la 22. Yeremia 49 fungu la 22. Hebu tusomee linasemaje? Yeremia 49 fungu la 22.
Tazama, atapanda na kuruka kama tai
Atapanda na kuruka kama tai.
na kutandaza mabawa yake juu ya Bozra,
Bozra, atatandaza mabawa yake juu ya Bozra.
na mioyo ya mashujaa wa Edomu siku hiyo itakuwa kama moyo wa mwanamke katika uchungu wake.
Na mioyo ya mashujaa itafanya nini? Nilipokuwa nasoma chai nikagundua cha ajabu sana. Wakati ule wa upepo unavuma, ni dhoruba, ni ghasia, ndiye ndege pekee anayeruka juu ya anga. Wengine wote wameingia wamejificha kwenye viota, yani yeye ndiye anakula good time. Alafu anatoa mluzi. Huo mluzi unafukuza ndege yote kwamba kuna hatari, kaeni kwenye viota. Ni mimi tu juu ya nchi. Alafu sio wale wavuvi wanajua, akishalia huo mlio wanajua dhoruba, bahari imechafuka, hamna wanaopiga, wanashusha nanga. Ila yeye jamani, wakati wa dhoruba ukiwa na Yesu ni salama. Bye. Napita tu. Kwanza alishanifia. Nihangaike na nini? Sijamfia hata yoyote hapa. Pambaneni tukutane msalabani. Hiyo tu. Hiyo tu. Komaa. Yeye ameahidi nyakati zote za giza atakupitisha.